Alaihi wasallama, namna ya kwamba yeye atakuwa ni mwenye kupiga makamamo mwezi huu na yale yote ambayo atakuwa ni mwenye kuyafanya katika mwezi huo, yakiwemo masala ya mwezi, namna ya kuangalia mwezi. Je, itakuwa ni kila watu waangalie mwezi wao kijijini kwao, kwa nchi yao, ama ni vipi watu watashirikiana katika namna ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa hayo yote na mengine ambayo yatakuwa ni yenye kuzungumziwa, basi tutakuwa makini ili tuweze kuzungumza mengi au kuongeleshana mengi ambayo yatakuwa ni yenye kutuhusu. Nikiwa naye katika studio Sheikh Awadh Barisa
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
na vile vile Sheikh Ali Ausad.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Kwa fursa hii nitampa Sheikh Awadh ili aweze kutuzungumzia hayo ambayo tumeyadokeza na mengine mengi ambayo utakuwa ni wenye kuyasikia, tukiwa makini ili tuweze kufaidika kwa mengi. Sheikh Awadh, tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ba'd. Yaqulu Allah Ta'ala fi muhkami kitabihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu wa nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidin. Ndugu Muislamu, pala popote pale ambapo upo, ni kwamba Waislamu ulimwengu mzima, matarehe haya ambayo tumefika, wanangojea kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweza kufaradhisha saum, kwamba Waislamu ni lazima wawe ni wenye kufunga ndani ya huo mwezi, saum inayofahamika kama saumu ya mwezi wa Ramadhan. Saumu hii ni saumu ambayo haikuwa ni faradhi kwa Waislamu wa sasa peke yake, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba hata umma ambazo zimepita jambo hili la kufunga wamewekewa kwamba ni lazima. Ni kwamba tu ile funga inatofautiana umma mpaka umma, lakini jambo la kufunga ni jambo lilikuwa kabla hata ya umma huu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Muislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallama inapoingia Ramadhan alikuwa akiwabashiria masahaba, akiwaeleza kwamba Ramadhani ndio hii, Ramadhani ndio iko kwa mlango, kwa lengo la wale masahaba waweze kujitayarisha namna ya kuipokea ile Ramadhani, waweze kujitayarisha namna ya kufunga ama ya kufunga saumu ya mwezi huo wa Ramadhani. Ni kama mfano, kuna mgeni ambaye unatarajia, na mgeni wenyewe ni mgeni mashuhuri, ni mgeni ako na anafahamika, ni mkubwa. Huwa kuna namna ambayo unajitayarisha, utampokea vipi, na atakapokuja atalala wapi? Je, nyumba yako ina nafasi kwamba atalala ama utakwenda kumwombea pahala alale?
Yale matayarisho yenye unayafanya kwa huyu mgeni binadamu ya mwezi wa Ramadhan, matayarisho yake yanafaa yawe ni zaidi. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiwaambia masahaba ya kwamba hadha shahru Ramadhan qad jaakum tufattahu fihi abwabul janna wa tughallaqu fihi abwabu niran wa tusaffadu fihi maradatu shayatin. Mtume anawaeleza masahaba ya kwamba huu ndio mwezi wa Ramadhani ushafika, bimaana kila mtu ajitayarishe namna ya kupokea mwezi huu, namna ya kuweza kupata matunda ya mwezi huu. Anawaeleza kwamba tufattahu fihi abwabul janna, huu mwezi ni mwezi ambao milango ya pepo yote inafunguliwa. Na tukienda katika upande wa lugha tunapata Mtume alayhi salatu wasalam hakusema tuftahu abwabul janna, kwa sababu watu wa sarfu wanatofautisha kati ya fataha na fataha katika wizani wa faala, tofauti ya wizani wa faala na faala. Mtume alayhi salatu wasalam hakuja na kipimo cha faala akatuambia tuftahu, bali alikuja na faala akasema tufattahu. Na pana tofauti kubwa sana kati ya tuftahu na tufattahu. Mtume alayhi salatu wasalam akawaeleza masahaba na Waislamu wote kwa jumla kwamba milango ya janna hufunguliwa kwa wingi. Milango ya janna inafunguliwa kwa wingi. Yani mfano tukienda katika sura Yusuf tunampata yule mwanamke ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumtaja jina, lakini watu walifanya bidii mpaka wakatafuta jina lake, yule mwenye alimzuazua Mtume Yusufu. Allah akasema waghallaqatil abwaba, waghallaqat, manake ile milango ilifungwa kufungwa, si kufunga tu ukafunga na kamba au ukapiga na msumari ukafunga na msumari. Hapana, ilifungwa ile milango kwa namna hapa Yusufu hawezi toka. Ilikuwa ni muhkama, yani ilifungwa kimadhubuti ile mlango. Na hapo tunaambiwa tufatahu, na milango ya moto nayo tughallaqu, milango ya pepo itafunguliwa kisasawa na ile ya moto itafungwa kufungwa. Nao mashetani nao watafungwa minyororo kufungwa, yani kwa namna hakuna shetani anaweza akaponyoka hapo. Hizi ni bishara zote Mtume anawaeleza masahaba na Waislamu wote kwa jumla, ili waweze kuingia ndani ya ibada hii ya somo ya mwezi wa Ramadhani wakitarajia ajri kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapata hadithi hii, Mtume hakuzungumza kwamba kuna mwezi mwingine ati milango itafunguliwa hivi yenye inafunguliwa ya pepo na itafungwa kwa njia hii itakavyofungwa milango ya moto, na mashetani watafungwa kwa namna hii. Hakuna mwezi mwingine wowote jambo hili hufanyika ila mwezi wa Ramadhani. Lengo ni nini?
Sasa tushauriane, tuambizane lengo hasa la mashetani wote kufungwa, lengo la milango ya pepo yote kufungwa, kufunguliwa na ya moto kufungwa ni nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tunapata lengo hasa ni Muislamu aweze kupata takwa. Hii milango ya pepo kufunguliwa na milango ya moto kufungwa na mashetani kufungwa ni kwamba Muislamu aweze kupata hii takwa, aweze kwenda peponi. Ndio wakafungwa mashetani, ikafungwa milango ya moto na milango ya pepo ikafunguliwa. Hili jambo hupatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Halafu unapata saumu hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala, lengo la kuiweka hii saumu, lengo la kuweka ni faradhi hii saumu, lengo hasa kubwa ni Muislamu aweze kupata takwa. Ndio maana akasema la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. Sasa mwezi wa Ramadhan kumebaki masiku kidogo sana tuingie ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuingie ndani ya hiyo saum. Na lengo la saum ni takwa ipatikaniwe kwa mtu Muislamu. Lengo la kufungwa mashetani, kufungwa moto, kufungwa kwa moto, kufunguliwa kwa milango ya pepo ni Muislamu aweze kupata hii takwa aende peponi. Hii takwa, ndugu Muislamu, wanavyuoni wameielezea kwa njia aina mbalimbali. Wewe ambaye unataka kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndani ya saum, uweze kupata hii takwa na uelewe hakuna mwenye kwenda peponi ila yule ambaye ako na takwa, na hakuna mwenye kwenda peponi ila yule ambaye amepata rahma ya Mwenyezi Mungu. Na rahma ya Mwenyezi Mungu, Allah amesema ataiandika, aithubutishe ndani ya nyoyo za wale wenye takwa. Aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba wa rahmati wasi'at kulla shay fasaaktubuha lilladhina yattaqun. Allah amesema kwamba rahma yangu ni kubwa, rahma yangu ni pana, imefinika kila kitu, imeenea kwa kila kitu. Lakini akaja akasema, wajua hizi rahma, kuna rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa na huruma na masikitiko kwa Waislamu, kwa makafiri, kwa ndege, kwa wanyama. Wanavyuoni wametuambia kwamba rahma hii inahusika na jina la Mungu na sifa inaitwa Ar-Rahman. Ar-Rahman ni jina la Mwenyezi Mungu na pia ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Wanavyuoni wakatuambia Ar-Rahman hii ni rahma ambayo imeenea kwa kila kiumbe. Hata yule anayemwasi Mwenyezi Mungu pia Mungu humpa chakula na chakula kile hakimkabi kwenye koo akafa. Yule anayemshirikisha Mwenyezi Mungu unapata mambo yake pia ya duniani yanaendelea vizuri kabisa. Na inawezekana wewe unayeswali ukapata shida kuliko yule, kwa sababu sifa ya Mwenyezi Mungu ya Ar-Rahman imeenea viumbe vyote. Lakini wanavyuoni wakatuambia kwamba sifa ya Mwenyezi Mungu ambayo pia ni jina ya Mungu Ar-Rahim, sifa hii ni ya watu fulani, nayo ni siku ya Kiyama. Na sifa hii ya Ar-Rahim wanavyuoni wakatuambia ndio ile alotuambia kwamba wa rahmati kwanza wasi'at kula shay'i, kisha fasaaktubuha lilladhina yattaqun, wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu ndio wenye kupata hii rahma. Kwanza ya wao kuongoka, wakafunga sawasawa, wakamcha Mungu vizuri, wakafata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, wakajiepusha na makatazo, na kisha siku ya Kiyama rahma hii bado watakuwa nayo kwa sababu wakanu yattaqun. Sasa tukishajua kwamba mwenye kwenda peponi ni mwenye kuwa na takwa, na huwezi enda peponi mpaka upate rahma ya Mwenyezi Mungu, na rahma hii amesema fasaktubuha lilladhina yattaqun. Na somo ya mwezi wa Ramadhan lengo ipatikane takwa. Hapa panalazimika ifahamike takwa ni nini, ili Muislamu aweze kwenda mbio kuipata hii takwa. Maana somo ya mwezi wa Ramadhan lengo kubwa ni mtu apate takwa, na sisi sote tunaomba Mungu atupeleke janna, na hii janna ni ya wale wenye takwa. Sasa takwa ni nini? Sahaba mtukufu Ali bin Abi Talib ameielezea takwa akasema kwamba alkhawfu min aljalil wal amal bitanzil wa ridha au alqanaa bilqalil walistidad liyawmi arrahil. Huyu Sayyidina Ali karamallah wajha amesema takwa ni mtu amwogope Mwenyezi Mungu kihakika. Alkhawfu min aljalil, umwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumwogopa Mwenyezi Mungu ni vipi? Nitapiga mfano. Kabla mfano nieleze mwanachuoni mwingine anaitwa Talq bin Habib. Talq bin Habib ameeleza takwa akasema, takwa an ta'budu Allaha ala nurin min Allah tarju thawab Allah wa tatruka ma'siyat Allah ala nuri min Allah takhsha iqab Allah. Sasa Sayyidina Ali aliposema kwamba al-khawfu min al-jalil, umwogope Allah, na Talq bin Habib akasema uache madhambi ukiwa juu ya nuru. Kwa nini amesema uache kufanya dhambi ukiwa yani juu ya nur, yani juu ya ilmu? Hii inakuja na al-khawf min al-jalil, yani unapoacha dhambi kwa ajili ya kumwogopa Allah. Usiache kufanya dhambi kwa kuogopa watu. Mtii Mwenyezi Mungu ala nuri min Allah, kwa ikhlas. Usimtii Mwenyezi Mungu kwa ria, kwa sababu watu wakuone. Mfano, Mtume alayhi salatu wasalam ametueleza namna tawassul ya mtu kufanya tawassul na amali yake, na wale wasomi wamesema ashe'u wa shay'u yudhkar. Mara nyingi watu wakisema ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana, basi watu huitwa washirikina. Kwa nini wanatawasal na Mtume? Kumbe ile iman, manake mtu hajasema Mungu kwa huyu Abu Lahabi mambo yetu yatimize. Kwa nini amemtaja Mtume? Kwa sababu ana imani kwamba Muhammad bin Abdullah ni Rasulullah. Ile imani ya kwamba anamwamini kwamba huyu ni Mtume Muhammad, imani hii Akatawassal na hii imani. Si lazima kwa mimi natawassal na imani, imetosha kwamba amemtaja ni mtume, asingemtaja kama hana imani na yeye. Hasa Mtume alayhi salatu wasalam aliwafunza masahaba, aliwapatia kisa masahaba cha wana wa Israeli walitawasal na amali zao. Akasema kwamba kulikuwa na watu watatu, ima walikuwa wakisafiri ama kuna pahala wanaenda, hali ya anga ikaja ikabadilika, upepo mwingi na nini, wakakimbilia katika jabali moja, likaja jiwe likaingia na likafunga mlango na wako ndani. Baada upepo kwenda ama kama ni mvua ikamalizika na kitu kama hicho, yani kwa ufupi kukamalizika, ikawa namna kutoka hakuna. Wakaambizana kwamba hapa ni lazima kila mtu amuombe Mungu na ile amali nzuri zaidi alifanya. Katika watu watatu kuna mmoja akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu ya kwamba kulikuwa na msichana wa ami yangu ana shida sana, akaja kwangu nimsaidie, nami nikawa niko tayari kumsaidia, lakini nikampa masharti kwamba lazima nikuwe na yeye. Yule msichana akakataa, akenda. Alipoenda shida zikawa nyingi na dhiki zikawa nyingi, akarudi siku nyingine tena akamwambia, mimi niko tayari kukusaidia, lakini masharti yangu ni yale yale nilikwambia ile siku. Yule msichana kwa sababu ya shida ako nazo akakubali. Lakini walipoenda pahala pale walienda, yule msichana akaambia huyu mwanaume, ittaqillaha, muogope Mungu na usijaribu kuvunja pete bila ya sheria. Yule mwanaume akasema, pale pale nilipoambia niogope Mungu nikaamka na sikumfanya jambo lolote, na senti nikamwachia na mimi nikaenda zangu. Akaambia, kama jambo hili nimelifanya kwa ajili yako ya Allah, lijue hapa liondoke. Jiwe likaondoka na wakenda zao. Hapa tunapata huyu msichana na huyu mwanaume, hawa wawili wako na takwa, hawakuogopa kwamba kuna watu wanatuona. Kijana hakuogopa babake msichana ndiye yule, hawakuogopa kuna askari. Alitajwa Allah. Yule mwanamke jina la Mungu na Mwenyezi Mungu mwenyewe yuko ndani ya roho yake. Huyu kidogo ameghafilika, alipokumbushwa tu akakumbuka. Wakaacha maovu kwa ajili ya Mungu, si kwa sababu ya kuogopa watu. Na takwa sasa, alkhawfu min aljalil, umwogope, acha dhambi kwa yani, acha dhambi kwa sababu ya Mungu. Si ati we unafunga Ramadhani uko Biafra, watu wa Biafra wanakujua, unajifanya unafunga. Ukienda Kawangware hujulikaniwi huko unakula. Hapana, hiyo si takwa, hiyo si kuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume akasema siku moja, ittaqillaha haithuma kunta, muogope Allah pahala popote pale, uko peke yako, uko pale hujulikaniwi, uko pole popote, muogope nani? Allah. Ndiye akatuambia takwa ni alkhawfu min aljalil, kisha wala amalu bi atanzil, uende na katiba ya Qur'an, nenda venye Qur'ani inakwambia uende. Hapa fili fanya fanya, hili usifanye usifanye. Kwenye tanzil inaingia pia suna ya Bwana Mtume, nenda venye Mtume anakwambia hili lifanye fanya, hili usifanye usifanye. Sasa utakapoenda hivyo itakuwa ile takwa uko nayo. Madamu unamwogopa Mungu kikweli, unaenda kulingana na Qur'ani inavyokwambia, kisha unatosheka na kile kichache chenye uko nacho, walqanabi alqalil, unatosheka na kile kichache cha halali chenye Mungu amekupatia. Usitafute kikubwa cha haramu. Kile kichache kidogo lakini cha halali, ridhika kuliko kupata kikubwa cha haramu. Kisha ujiandae vipi siku ya Kiyama utakwenda kukabiliana nayo.
Huyu ni Ali bin Abi Talib anhu, akatuambia hii ndio taqwa, hii ndio taqwa. Watu wa fiqhi wakatuambia kwamba taqwa ni pahala Mungu anakutaka uwe hapo na pahala Mungu hakutaki usiwe. An yajidaka haithu amarak wa an yafqidaka haithu nahaka. Ile pahala Mungu anakutaka uwe kuwa, pahala Mungu anataka ufanye jambo fulani fanya, na pahala hataki usiwe, jambo hataki ufanye usifanye. Hii ndio inaitwa takwa. Ukishakuwa na hii takwa, ushakamilisha lengo la mwezi wa saumu ya mwezi wa Ramadhani, na ile rahma ya Mwenyezi Mungu alosema rahma hii ataiandika ndani ya nyoyo, aithubutishe ndani ya nyoyo za wale wanaomcha Mungu. Bila shaka nawe rahma hii ita nini? Itakupata. Kwa hivyo tunapoingia katika mwezi wa Ramadhani, tuingie na ataqwa min Allah, al-khawfu min Allah, tuweze kupata taqwa Allah, tuweze kupata ule ucha Mungu wa kisasawa. Ndugu msikilizaji, hii saum kama tulivyosema na kama mashekhe wanavyosema, haikuwa ni faradhi kwetu peke yake, ilikuwa kuanzia kitambo na kila watu walikuwa na saumu yao. Kuna mwanachuoni mmoja amesema kwamba Adam alayhi salam, kwa sababu saum ni kujizuia na kitu fulani, akasema huyu mwanachuoni kwamba Adam alayhi salam alipoingia ndani ya janna alianza kufunga kule. Kufunga kwenyewe ni kwa nini? Ni vipi? Amesema alikatazwa kula mti fulani, kwamba kula vitu vyote lakini mti fulani usile. Yaani kama sisi unaambiwa usiku ukishaingia kula kila kitu cha halali, kula chochote kile cha halali kula, ikifika saa fulani usile mpaka wakati fulani. Adam naye akaambiwa ndani ya jana kula kila kitu, lakini pale fulani usikaribie. Shetani akaja akamdanganya Adam, ikabidi Adam ale ule mti. Alipokula ule mti, jambo la kwanza yani tukisema mti tunakusudia matunda ule mti, hakwenda kukata yale matawi na kuanza kula. Jambo la kwanza Adam baada ya kula matunda ule mti, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimvua zile nguo, akamwacha uchi. Alimvua zile nguo na akamwacha. Hiyo ni punishment ya kwanza anapawa. Kwa sababu gani? Alimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya Mwenyezi Mungu kumpatia amri na sheria kwamba usile huu mti, usile matunda ya huu mti, akamsikiza Iblis. Na Iblis aliweza kumdanganya Adam kwa kuapa. Na Adam alayhi salam kutoka aumbwe hajawahi kuona kiumbe anaapa na awe ni muongo. Na kwa sababu anaona raha ndani ya janna, ndio alipoambiwa na kuapiwa akaona basi atakaa peponi milele, kumbe alikuwa anadanganywa. Na hivyo ndivyo shetani anatufanyia, anatudanganya, tunakuwa ni wenye kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shetani huyu akafungwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, akafungwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Swali laja hapa, kwa nini shetani amefungwa na bado baadhi ya watu wanajificha wanakula, baadhi ya watu Kila Ramadhani ikisonga mbele ndio wanahama misikiti na shetani sijui shekhe sababu nini shekhe, na shetani amefungwa. Lakini unapata ile siku ya wajua, ile siku ya kwanza misikiti kidogo haina watu, maana wanaona pengine si Ramadhani kihakika. Lakini siku ya pili sasa unapata magharibi watu wanaswali paka nje ya msikiti, barabarani kunafungwa, watu wanaswali paka huko.
Barabarani.
Siku ya pili, siku ya tatu, ikikaribia wiki msikiti unaanza kunini kupungua, unapungua mpaka wanabaki wale wa siku zote, na shetani ambaye nini amefungwa. Ni nini hasa inapelekea watu wana baada kuendelea huu mwezi mpaka umalizike, inakuwa watu wana nini? Hapa kuna vita vya vitu viwili lazima tupigane navyo. Shetani ima atakuwa amefungwa kihakika, kufungwa venye hadithi imesema, na tukibadilisha hadithi kama venye wengine wanatuambia wanavyoni kwamba si kufungwa, lakini wamepunguzwa kidogo zile spidi zao mashetani, lakini hadithi inasema wamefungwa. Kwa hivyo tuchukulie wamefungwa, ina maana kuna nafsi. Inna nafs la amara bisu, nafsi yako chungana nayo sana, nafsi yako chungana nayo sana. Allah subhanahu wa ta'ala ameisifu ndani ya Qur'ani kwamba nafsi ni kawaida yake kuamrisha mabaya, na hii nafsi hakuna pato tuliambiwa inafungwa. Kwa hivyo chungana sana nafsi yako, ukielewa kwamba hii nafsi kazi yake ni kuamrisha mabaya. Naam, ndugu msikilizaji, tukishajua kwamba tukaribishe mwezi wa Ramadhani na takwa, kuna kitu kingine ni lazima tujiepushe nacho, nayo ni chuki kati yako na Muislamu. Usiingie ndani ya mwezi wa Ramadhani na una chuki kati yako na mwingine, pana hatari, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wa mtu kusamehewa dhambi. Mtume alayhi salatu wassalam amesema kwamba yoyote atakayefunga mwezi wa Ramadhani imanan, kwanza yeye ni Muislamu, ako na ile iman na ameridhika na hii ibada ya somo, kwa sababu kuna mtu mwingine anafunga lakini ni kama anapata dhiki fulani, kwa nini Mungu ameweka somo tufunge? Naye amezoea kula. Hasa wakati unafunga na unasikia dhiki kiasi fulani ya kule kufunga, ni kana kwamba hujafurahia, ibada yako haitasihi. Ibada yako haitasihi kwa sababu ni kana kwamba unalazimishwa kule kufunga. Nenda kaisome sura At-Tauba. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ni kwa sababu gani wanafiki amekataa kupokea swala zao na zaka zao na sadaka zao. Amesema kwa sababu ya kwanza, wao si Waislamu, na akasema pili, wakienda kuswali wanaenda ni wavivu, hawataki. Wanapotoa zaka na sadaka ni kana kwamba wanalazimishwa. Sasa unaona, kwanza wasema kafaru billahi wa rasulihi, walimkufuru Mungu na mtume, na akasema wala yatuna swala ila wahum kusala, wanapoenda kuswali wanaenda ni wavivu, ni kana kwamba wanalazimishwa. Pili, wanapotoa zaka na sadaka ni kana kwamba wana wahum karihun. Allah akasema tumekataa ibada zao zote. Sasa wakati unaingia ndani ya ibada ya mwezi wa Ramadhani ya somo, lakini moyo wako bado haujaridhika na hii ibada, unaona Mungu anakufungia kula, hata ukafunga haitakubaliwa. Kwa jambo la kwanza Mtume akasema imanan wa ihtisaba, hali ya iman na kukubali na kuridhika na hii ibada.
Kisha wahitisaba, wakati huo mmoja unatarajia kwa Mwenyezi Mungu akubalie somo yako na akulipe thawabu. Mtume anasema atakayefunga hii Ramadhani kwa namna kama hii, ghufira lahu ma taqaddama min dhambihi, anasamehewa dhambi zake zote. Kwa ina maana mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa maghfira kwa mwenye kuufunga isom kwa namna zake. Lakini mwenye ako na chuki na mwenzake huenda atakosa kusamehewa hata akafunga kivipi. Kwa sababu gani? Mashekhe wameeleza kwamba tarehe 15 mwezi wa Rajab, Allah subhanahu, mwezi wa Shaban, afwan, tarehe 15 mwezi wa Shaban, Allah subhanahu wa ta'ala anafanyaje ustadh? Anasamehea watu wote madhambi ila watu wawili, mushrik na mushahid. Anayemshirikisha Mungu hasamehewi, na mwenye ana vita vya kichuki kati yake na mwenzake hasamehewi. Hasa kama huyu mwenye ako na hikdi na mwenzake, hasemeshani na mwenzake, na pengine mwenzako anataka mumalize hii maneno, wewe hutaki na huna sababu ya kukataa, elewa kwamba hii Ramadhani huenda ikaanza mwanzo na ikamalizika na wewe bado uko na dhambi zako. Kwa hivyo tunapoingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, kuna watu wanaokaribisha huu mwezi, wanapika vyakula, wanakula, wana nini, maana wanaita mfungo, wanafunga ile kula mchana kwa sababu Ramadhani inakuja. Hivyo ndivyo wanavyokaribisha mwezi wa Ramadhani. Lakini tunakwambia ukaribishe mwezi wa Ramadhani kwa kufanya tauba. Ukaribishe mwezi wa Ramadhani ukijua kwamba inahitajika takwa ipatikane. Ukaribishe mwezi wa Ramadhani kwa kufanya maelewano na yule mtu umeona mmekosana. Ukaribishe mwezi wa Ramadhani na masikizano ya wewe na wazazi wako, iwe hakuna vita kati yenu. Ukaribishe mwezi wa Ramadhani kwa kumpenda Mtume na akitajwa iwe unamswalia, kwa sababu katika hadithi ya Jibril aliyomkujia katika mwezi wa Ramadhani ni kwamba kuna watu watatu hawatasamehewa dhambi na wako mbali na rahma Mwenyezi Mungu. Mmoja ni yule anapotajwa Mtume hana haja kumswalia, anasikia dhiki. Kuna watu ukimtaja Mtume husikia dhiki. Sasa wakati unasikia dhiki, elewa pia uko ndani ya shida. Naona upande wa pili ule Sheikh Shuaib ashafika. Bila shaka ni ishara kwamba wakati umenimalizikia. Tutaenda upande wa pili. Tukirudi, Sheikh Ali tuko naye hapa, anangoja maswali yenu ya mwezi wa Ramadhani na mengine yote, yuko ngangari hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani sana shekhe wetu. Msikilizaji, imegonga dakika 57 hivi baada ya saa 2. Utapokea mukhtasari wa habari mwendo wa saa 3. Turejea katika awamu ya pili na ya mwisho ya kipindi cha Bustani la Manufaa. Usende mbali, zidi kujumuika nasi.